Tena unaendelea kutazama Chaguo la Kenya mwaka wa 2022, tukiwa tunaendelea na matangazo yetu, tukiwa tunafuatilia yale ambayo yanaendelea katika kaunti zile mbili ambazo zimeandaa uchaguzi hii leo, ambapo wapiga kura wameweza kushiriki uchaguzi katika kaunti ya Kakamega, kaunti ya Mombasa pamoja na maeneo bunge ya Rongai, Pokot Kusini, Kacheliba na Rongai katika kaunti ya Nakuru pamoja na maeneo ya wadi ambapo pia kulikuwa na matatizo ya picha za baadhi ya wagombeaji katika karatasi za kura mnamo Agosti tarehe 9. Kwa hivyo uchaguzi wao ukahairishwa hadi leo. Lakini kwa sasa nataka tu tuangazie yale ambayo yamejiri mahakamani hii leo, wakati ambapo macho yote yatakuwa yanaelekezwa katika mahakama ya juu au mahakama ya upeo hapo kesho, ambapo kuna shughuli nyingi tu zinazotarajiwa. Na hapa studioni tuko naye mwanahabari wetu wa mahakamani Zuya Walter. Zuya, hii leo umeshinda mahakamani, tueleze ni shughuli gani ambazo zilikuwepo hii leo?
Na leo ilikuwa siku ya mwisho kupokea zile stakabadhi ambazo pande husika wanafaa kuwasilisha. Itakumbukwa kwamba siku ya kwanza ambayo ilikuwa Jumatatu wiki jana, upande wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga pamoja na Martha Karua waliweza kuwasilisha kesi. Kisha kuna utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Kwa hivyo kufikia Jumamosi tuliona pande za IEBC pamoja na makamishna wote wakiweza kuwasilisha majibu yao. Kisha kuna majibu ambao tunaweza kusema further affidavits ambazo ni kama wanaendelea kujibu zile kesi. Leo ilikuwa siku ya mwisho na tumeweza kuona pande husika wakiweza kuwasilisha stakabadhi zile katika mahakama ya upeo.
Naam, na bila shaka msajili wa mahakama Bi Anne Amadi aliweza kuwahutubia hii leo. Alisemaje kuhusiana na mipango ya kesho kwenye kikao kinachotarajiwa?
Na kusudi ama ni sababu gani ambao mahakama ya Milimani kwa kawaida huwa iko katika mahakama iliyoko pale jijini Nairobi, lakini kwa sasa tumeweza kuona kwamba kwa mara ya kwanza, itakumbuka kwamba hii itakuwa kesi ya tatu kusikilizwa ya kupinga matokeo ya uchaguzi, na kwa mara hii itakuwa inafanyika pale katika mahakama ya Milimani iliyoko pale Upper Hill. Anne Amadi ameweza kutuelezea kwamba kwa sababu ya nafasi waliona ni vizuri ama walionelea, walipendekeza kwamba kikao hichi katika kesi hii iweze kusikizwa pale. Kwa hivyo katika pale Anne Amadi kuna mahali ambapo ndani katika mahakama ile kuna nafasi kubwa ambapo tutatarajia kuona majaji wale wakikaa pamoja na mawakili, lakini pia ameweza kuambia kwamba sio mawakili wote, ikilinganishwa kwamba unakumbuka upande mrengo wa Azimio umeweza kuweka mawakili zaidi ya 40. Kisha upande wa William Ruto ambaye ndio rais mteule ameweza kuchagua mawakili zaidi ya 50. Kwa hivyo ameweza kusema kwamba pale si kila mtu ataingia, ni watu mawakili wanne peke yake. Alafu wale majaji wao kuna watu ambao wanaita researchers ambao wanaweza kuwasomea zile documents na kuweza kuwasaidia, manake tuliona ni makaratasi mengi sana ambazo zimeweza kufikishwa pale.
Stakabadhi nyingi.
Kwa hivyo kuna wale ambao watakuwa wanawasaidia watakuwa pale. Kwa hivyo si kila mtu. Umma umeweza kuambiwa kwamba matangazo yale yataweza kufanywa kwa moja kwa moja kupitia televisheni, radio, waweze kufuatilia kule ama kule nyumbani. Kisha mawakili wengine kutakuwa na hema nje ya mahakama hiyo. Kwa hivyo kama ikiwa kuna wanahabari wataweza kufuatilia pale. Kwa hivyo kuna mikakati ambayo Anne Amadi ameweza kutuelezea, mojawapo ikiwa kusema kwamba sio wakili wote, mawakili wote wanao wasilisha pande husika wataweza kuingia mahali pale.
Na la mwisho ni kwamba Bi Anne Amadi amesema ama awali alisema kuwa majaji wote 7 watakuwa wanatarajiwa kuwepo hapo kesho na kusikiza hii kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi na kutoa uamuzi Septemba tarehe 5.
Naam.
Tueleze kidogo kuhusiana na majaji hawa na tajriba yao katika mahakama ya juu na katika kusikiza kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais.
Naam, rais wa mahakama ya upeo ni Martha Koome. Martha Koome ndiyo ambaye ataweza kuendesha kikao kile kuanzia hapo kesho. Kisha kuna Jaji Philomena Mwilu ambaye ni naibu wake. Martha Koome itakuwa mara yake ya kwanza kuweza kusikiliza kesi hii. Kisha Philomena Mwilu itakuwa mara yake ya tatu kusikiliza kesi hii. Itakumbuka kwamba mwaka 2013, 2017 na sasa itakuwa ya tatu, ya pili.
Ya pili.
Naam. Kisha kuna Mohamed Ibrahim ambaye itakuwa mara yake ya tatu, ya pili pia kuweza kusikiliza kesi hiyo.
Kisha kuna Njoki Ndung'u ambaye pia ataweza kusikiliza kesi hii na itakuwa mara yake ya tatu kuweza kusikiliza kesi hii. Na Smokin Wanjala pia amekuwa na uzoefu, itakuwa mara yake ya tatu. Lenaola naye itakuwa mara yake ya pili. Kisha kuna Jaji William Ouko ambaye aliweza kuteuliwa mwaka jana, itakuwa mara yake ya kwanza kuweza kusikiliza kesi ya uchaguzi unaopinga matokeo ya uchaguzi wa urais.
Naam, na kutokana na jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia taarifa za mahakamani, kikao cha kesho kinatarajiwa kuchukua muda gani ukiangazia na jinsi ilivyokuwa mwaka wa 2017 kwa mtazamo wako?
Tunaweza chukua masaa kadhaa, manake kuna mambo mengi ya kujadiliwa. Mrengo wa Azimio umeweza kuandikisha mambo ama zile grounds 20, zaidi ya 20 kuweza kutatuliwa, na itakumbuka kwamba sio kesi moja Mashirima, tunazungumzia kesi 9 katika mahakama ya upeo.
Naam.
Kwa hivyo wote mawakili wote lazima waelewane ni masuala yepi muhimu ambao majaji hawa katika siku 5 ama 6 ambazo wako nazo kusikiliza na kuamua kesi hii wataweza kusikiliza na kutoa uteuzi wao. Kisha kulikuwa na maombi kadhaa ambayo waliweza kuwasilisha. Utakumbuka kwamba chama cha mawakili nchini LSK waliweza kuwasilisha ombi la kutaka kujumuishwa kama rafiki wa mahakama ama ukipenda amicus curiae. Ni ombi ambalo tumeweza kuambiwa, tuna bahati maanake wamesema kwamba hawataweza kutoa uamuzi wao kuanzia saa 5, bali uamuzi wote, maamuzi yote ya maombi ambayo yameweza kuwasilishwa hapa katikati yataweza kutolewa kabla ya kikao cha kesho. Hiyo ni kabla ya saa 5. Kwa hivyo ni kikao ambacho tutatarajia mengi, ikikumbuka kwamba jana tuliona kuna kitu kingine ambacho kilitokeza. Tume ya IEBC imeweza kuwasilisha stakabadhi zao kupitia wakili wao. Kisha kuna wale akina Cherera, Juliana Cherera pamoja na makamishna wengine wameweza pia kuchagua wakili wao Issa Mansur. Kwa hivyo kuna swala la ni nani ambaye ataweza kutetea kesi ya tume ya IEBC. Naam.
Naam, bila shaka ni Zuya Walter ambaye ni mwanahabari wetu wa mahakamani akiwa anatueleza tu yale ambayo tutarajie hapo kesho, na tutakuwa tunakuletea matangazo hayo mubashara kuanzia asubuhi hapo kesho.